Za hasadi, zipo tiba za majini.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kutukutanisha katika majlisi hii bora kabisa ya New Nuru Cinema. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawapa. Wa nahnu da'awtuka bikalbin ma'dhubi, na sisi tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika saa hizi, kwa wakati huu, kila mwenye magonjwa au kila aliyepatwa na mtihani wa aina mbalimbali, kwa baraka za dua hii Mwenyezi Mungu wajalie wapate uzima, na kila ambaye anafungua chaneli hii muda huu akiwa amekaa katika maeneo yake, amekaa nyumbani iwe kazini, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, innama al-usri yusra, baada ya dhiki faraja. Kama ana mitihani, ana dhiki, ana shida, ana ugonjwa, ana wagonjwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe sahali, ampe kheri, ampe nuru katika kile ambacho kinachomkabili katika maisha. Kama tulivyoelezea katika ghalaka ile iliyopita kwamba nini maana ya uchawi, tukaelezea maana ya uchawi na sababu gani ambayo wachawi wanakufanyia uadui na njia gani zinatumika ili wewe upate madhara katika masala ya kichawi. Sasa tunakwenda kutaja anwaa sihri, aina za uchawi hatari zaidi katika dunia. Anwaa sihri, aina hatari ziko tofauti tofauti. Pengine katika aina hizi labda wewe ishakupata, yule ishampata, familia ishawapata, lakini hizi aina anwaa sihri, aina za uchawi ambao ni hatari katika dunia, ambao ukiupata basi ujue umepatwa na madhara makubwa sana, na una jambo wewe utakuwa ulifanye katika tiba maalumu hii ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uondokane na uchawi, kama ni visomo, kama ni dua, kama ni kinga, kama ni mambo mbalimbali ambayo tutaweza kueleza kupitia namba yetu hiyo ambayo unaiona hapo biidhnillahi jalla wa ala. Qala Abu Abdullah, tunakwenda moja kwa moja, hatuna kupoteza muda. Kama ninavyosema hapa, tunawachokoza wachawi, tunajua sisi tuna kinga kwa ajili ya Allah, na hivyo wanavyovifanya wao. Hatutaki watu waende katika kufru, watu waje katika njia bora ya dua, ili mradi waondokane na mitihani. Na tunawasema kwa sababu vitendo wanavyovifanya ni vitendo vibaya, havitakiwi kwenye jamii. Kwa hiyo sisi hapa kazi yetu ni kuvikanya waviache, kwa sababu vina madhara kwao na vina madhara kwa jamii. Kwa mfano, mchawi atapiga ramli katika kijiji, atasema oh, fulani mkongwe mchawi fulani, zinaitwa ramli chonganishi, tunaita ramli chonganishi. Matokeo yake yule anayepewa ile ramli hajui, maskini ya Mungu hana elimu zile, anakwenda kufanya vitu vya ajabu kabisa. Matokeo yake anaingia katika mikono ya sheria, kwa sababu tayari kuna mtu pale mshirikina kashawachonganisha wale, kashawatia dhila. Kuna vijiji wanafunzi hawasomi, mwalimu akiingia anapigwa mikwaju, wanafunzi wakiingia darasani wanapandisha mashetani. Yale ni masala ambayo ya kishirikina ambayo hayatakiwi. Utakapofanya watoto wasisome, unategemea baadaye tuna taifa gani sisi? Lakini kwa sababu yako wewe mtu mmoja ambaye umemwasi Mungu, umeacha mema, umeenda kukufuru. Kwa hiyo kila mwanadamu, iwe mtoto, iwe mtu mzima, iwe mtu hajiwezi, anajiweza, masikini, fukara, unawachezea katika kufru. A'adhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo anwaa sihri, aina za uchawi. Al-awwal anasema anwaa sihri thamaniyatun. Allahu akbar. Aina za uchawi hatari katika dunia ziko 80. Ziko ngapi? 80. Tutazieleza kadri Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha biidhnillahi jalla wa ala kuzieleza, ili mradi mtu ajue kwamba la, mimi huu ushanipata, huu ushanipata. Al-awwal, uchawi wa kwanza, asir al-kiddaniyina wal-qisdaniyina Alladhina kanu yaabuduna alqawaqib as-sabi'ati almutakhayyara wa hiya sayaratun. Huu ndo uchawi wa kwanza duniani. Ukisikia sihr alkidaniyina walqisdaniyina alladhina kanu yaabuduna alqawaqib, huu ni uchawi wa nyota. Huu ni uchawi wa nini? Uchawi wa nyota, au unaitwa as-sihr an-nujum, uchawi wa nyota. Sab'atul mutakhayyara, zile nyota wanaziita wao washirikina nyota saba. Wa ya sayaratun, wanaita gari. Nyota gani? Wanaita Zuhura, Qamari, Mushtara, Mirihi, sawa, Utaridi, Shamsi, sawa, na Zuhal. As-sab'atu sayaratu mutakhayyara. Hakuna mganga yoyote labda asiyekuwa anajua masala haya, hakuna mshirikina yoyote ambaye unakwenda kwake asikuangalie katika nyota hizi akajua wewe una tatizo gani, akajua wewe sijui umefanywa nini. Lazima ataangalia. Asipoangalia nyota atamwita jini, jini yule ataangalia naye katika masala haya. Na ili wewe urogwe, lazima jina lako hapa lichukuliwe. Kwa hiyo labda uko mbali, sema mimi niko mbali huko wanifikie. Wakitumia tu sab'atu alladhina kanu alqawaqib, wakitumia nyota yako ya kuzaliwa, wakitumia nyota yako ya sijui siku yako ya riski, wanajua mpaka siku ya riski ya subhanallah. Allahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua riski ya mtu bila ya hisabu. Lakini wao wanajipa uungu kwamba tayari wameikamata, na wakati nyota sio kazi yake kutizamiwa mtu. Mungu anasema inna zayyana samaa dunya bizinati alqawaqib, sisi tumezipamba dunia, tumeweka mapambo bizinati alqawaqib, mapambo ya nyota. Sawa, nyota zimewekwa mapambo, rujuma lishayatini, kupiga mashetani. Lakini zinatu samaa zimekaa duniani, zina kazi zake maalum. Litatadu fil barri, zinaongoza wavuvi. Sawa, wavuvi wanajua nyota fulani hii, mwezi fulani samaki labda unakuwa juu. Tatadu fil barri, zinawaongoza, au kunakuwa kuna mwangaza, ujue baharini hakuna taa, lakini kuna mwangaza maalum. Lakini kwa hiyo hapa sasa anasema alladhina kanu yaabuduna alkawakib sabi'atu almutakhayyara, wanaabudu hawa hizi nyota, na ndio maana wewe unasema nyota yako imepigwa, na kweli inapigwa, kwa sababu wanatumia as-sihri nujumi, uchawi wa nyota kukuzamisha katika maisha. Kila ukifaiti we na maisha we ebo, umekwenda kutafuta kazi ebo, unatafuta visa ebo, unakwenda kwa mabosi wako, bosi huyu hakutaki, ushapigwa, ushafungwa mbalimbali, jina lako lishachafuliwa, unakwenda huko, yani wewe sab'atu hiya sayaratul mutakhina. Na kwa nini wameita gari? Hiya sayaratun tamshi ila makani ghali ila makani ghali. Wameita gari kwa sababu gari huwa inakwenda maeneo, inakwenda eneo lingine, inakwenda maeneo. Kwa hiyo wewe wanakufanya kama kishada chao kwamba hapa usikae, uende huku, huku usifanikiwe, uende huku. Yani wewe wanakuchanganya katika jina lako lile limechanganywa katika njia mbalimbali. Huo ndo uchawi wa kwanza, uchawi wa nyota, as-sihri nujumi likawaqib, uchawi wa nyota. Lakini wakanu na uchawi wa nyota yaatakiduna annaha, wanaitikadi hawa wachawi wa nyota, hawa washirikina waliochukua jina lako, sawa, innaha mudabbirul alami, kwamba nyota ndio zinaongoza ulimwengu. Nyota hizi na saa na kawakibu hizi kwamba zinaongoza ulimwengu. Wa annaha ta'thiri bil khairi washarri, wana itikadi kwamba eti nyota zina athari ya kheri na shari, na ndio maana jambo lako lolote la kheri wanalifunga, jambo lako lote la shari wanaliachia, kwamba huyu kheri zote tumfunge, asiolewe, asizae, asikae na mwanamume labda katika uchumba, harusi sikamilike. Kwa hiyo kheri zote tufunge, lakini shari zote tumwachie. Subhanallah, kila aina ya shari, magonjwa, majini, hasadi, kuhusudiwa na watu, yani kila kitu kibaya wewe, Allahu akbar, kina kuingia. Haya anayazungumza watu wanalia hapa katika channel hii ya Nuru Cinema, wamefungua klipu hii ndio yamewapata haya biidhnillahi jalla wa ala. Nakwambia istamni bihayatika, tabasam katika maisha yako, usiwe na pressure katika maisha yako. Dawa zipo, tiba zipo, mlilie Allah. Umeona umejitibu lakini hujafanikiwa, nitafute Sheikh Salum Damba, tuyazungumze, tuyajadili, tujue tunakusaidiaje katika jambo hili. Wa humul ladhina ba'atha Allahu ilayhim Ibrahim al-Khalil. Na huu ni uchawi ambao enzi za Nabii Ibrahim ndio ulikuwa umetawala sana. Yani uchawi huu sio leo tu ukasema labda leo hawatekelewa leo ndio wameujua uchawi. Tangu enzi za Nabii Ibrahim, wale watu kaumu ya Ibrahim Walikuwa wakiabudu nyota na walikuwa wakitumia masala haya ya nyota. Kwa hiyo ni jambo la zamani kabisa ambalo lipo katika ulimwengu. Asiseme mtu akwambie bana, sasa hivi mimi ndo mtaalamu wa nyota, anakwenda kwenye TV, mimi ndo mtaalamu wa nyota, nyota hiyo mashuke, nyota hiyo nini? Hapana, watu wa hizi elimu tangu za Nabii Ibrahim. Mimi nina kitabu kinaitwa An-Nujumi wa Saharatun, nyota na uchawi. Najua mpaka ile nyota ambayo wachawi wewe wanaitega kutumia jina lako, kwa mfano A, B, C, D, najua yote hayo. Vitabu vyao vipo, tunavyo, tunaweza kuvibatilisha au tukalibadilisha jina lako likarudi katika hali yake ya kawaida kupitia hali kama hii. Lakini asani, uchawi wa pili kabisa, tapata japo uchawi namna tatu mpaka nne. Athani, uchawi wa pili, anwaa sihri, ambayo ni mbaya katika ulimwengu, sihri ashabil awhami wannufusatul qawiya. Ashabil awhami, huu ni uchawi ambao unakwenda moja kwa moja kwa binadamu na kumletea sasa matatizo. Kwa mfano unaitwa arraihatu sihriya, uchawi wa kutupiwa huu. Labda tuende Kiswahili cha kawaida, ni uchawi wa kutupiwa. Yaani mchawi anatengeneza uchawi alafu anakutupia wewe katika maisha yako. Unajiona sasa mgonjwa, unajiona akili zinaondoka, unajiona kama mwehu, hufanyi kazi vizuri, ukienda kazini mara unajiona tafrani, mara mtu kakusimamia nyuma, unalala mara unajiona nyoka. Kwa hiyo anasema wastadalla ala ta'thiri alwahmi, na imeitwa huu kwa sababu uchawi huu unamuathiri moja kwa moja binadamu, bi anna al-insana, kwa sababu huyu mwanadamu biimkani almashiyi ala khid'i ash-shajarati almawdu'ati ala al-ardhi, kwa sababu huyu binadamu anakwenda kutiliwania katika mti ambao labda upo katika ardhi au katika kaburi au katika bahari au katika maeneo yote, anakwenda mtu kutiania kwamba huyu fulani bin fulani namtiliania asiinuke kwenye maisha yake, asiolewe, asizae, asipate kazi Saudia, kaenda kutafuta kazi Omani, arudishwe, achanganyikiwe. Kwa hiyo al-insanu biimqani al-mashi, anamtembeza huyu binadamu na hali ya maisha, anamhangaisha katika utafutaji wake katika maisha, kwa sababu tayari amekwenda kutia maneno yale ya kishirikina katika ardhi au katika sehemu mbalimbali. Wala yastati' dhalika idha kana mamdudan ala nahari au albihar. Inategemea ataweka jambo lile, yani anaweza akaweka baharini, akaweka katika mto, akaweka sehemu yote ile, ili mradi kumfunga yule binadamu asifanikiwe katika hali ya maisha. Kama ajma al-atbaa, anakusanya khairi zake zote, ala mi'anni al-mar'ufin min an-nadhari ila al-ashyai, anakuwa anamtizama nadhari ila al-ashyai. Kuna kitu kinaitwa chale tochi. Chale nini? Tochi. Hizi chale tochi anakupiga usiku mchawi. Kwa hiyo unachokifanya chochote katika maisha huwa anakiona, hata kama uko mbali. Wale wasema mimi niko mbali huko, siko Afrika. Hapana, mchawi anatumia, anasema ani nadhari al-ashyai, kuangalia maisha yako. Anasema dhallati al-launi al-ahmar, anatumia al-launi al-ahmar, anatumia damu nyekundu. Sijui unaeleweka vizuri, damu nyekundu ni nini? Huelewi? Anachinja vitu, anampa labda yule jini wake, anampa damu, damu ile anapokunywa yule jini ndo tayari anamtuma afanye kazi ile, kwa sababu tayari wewe amesha kukusudia kukuharibu katika maisha yako. Walmasru'i ani nadhari al-ashya'i al-lami'a, na kwa nini anayatizama maisha yako? Sababu gani? Wa anil adra'atan illa man nafsi jabalatin an ta'a wal awhami wa adhibat alhadhiha, anataka usifanikiwe chochote kile katika ulimwengu huu, akudhibiti katika namna ambayo amechangania. Subhanallah, wangapi leo wamefanyiwa uchawi huu wa chaletochi, wanatizama mambo yao. Mtu akipata kazi tu tayari washafika wachawi wanaharibu. Mtu akitaka kufanya biashara tayari mchawi anaharibu. Mtu akitaka kuolewa tayari mchawi anaharibu. Subhanallah. Kwa hiyo hii ni nadhar, hii ni aina ya pigo, lakini pigo hili katika bahari, lakini linakuja katika chale. Mtu usiku anaweza akachanjwa, unalala usiku unaona umepigwa alama cha cha cha, au mtoto wako amepigwa alama cha cha cha, au zimechukuliwa nywele kwenye kichwa chako, zimechukuliwa zile nywele katika kichwa chako. Yote ni matatizo ambayo arwah alhabitha hawa wanatumia katika njia mbalimbali. Lakini vile vile uchawi wa tatu, tupate walau wachawi watatu mpaka wanne. Anasema at-takhayyulati wal-uhudhu bil-uyuni wash-shu'udatin. Huu ndio uchawi mbaya zaidi. Haya aliyoyaeleza mwanzo na hili ni baya zaidi. Ash-shu'udatin Ni kuchukuliwa wewe baadhi ya vitu biluyuni, katika macho yako, lakini ikawa huelewi, yani hamuelewi elewi, yani hamuelewi, yani kuna mambo yanafanyika nyumbani kwenu lakini hamuyaelewi yanatokea wapi. Mara mnakuta damu, mara mnakuta hivi, mara mnakuta mgonjwa amefariki bila, yani vitu ambavyo mgonjwa yule mnamuona katika nyumba ile anatembea, mara maiti ile mnaiona tena inatembea. Yani al-uhdhatu biluyuni, wanachukua macho yenu wanayaziba. Wanayaziba macho msiweze kuona yale matendo machafu maovu ambayo wanayowafanya katika maisha yako, ili usiweze kumnya. Na ndio maana wakati mwingine anakuja katika sura ya mtu unayemjua, anakuja na sura ya mtu wa karibu, anakuja na sura ya jirani yako, yani bil ahadhi bil uyuni, yani anakuja usimuelewe elewe, kwa sababu ukimjua indirect moja kwa moja labda itakuwa athari kwake yeye. Sijui unaeleweka vizuri. Kwa hiyo anajificha katika njia mbalimbali. Wa mabdau anna albasar, kwa sababu ukimuona wewe kwa macho, kad yu'tihi wa yash'alu bi shay'in muayyana, atakuwa ana hofu yule mchawi kwamba ushamgundua katika njia mbalimbali, alla tara shu'udurati alkhaliq. Kwa hiyo ukimuona akija katika sura ya binadamu wa kawaida ambaye unamjua, utakuwa tayari umemjua. Yudhhiru amalu shay'in yadhhabu ila adhnani nadhiri, na ndio maana macho yako anayafunga ili usimuone katika njia za kawaida. Subhanallah, hawa watu wana vituko sana katika ulimwengu, wana mitihani hawa. Na ndio maana tunasema kwamba sisi tunajua. Na siku moja alikuja mtu nikampa dawa, nikamwambia hebu dawa hii ichome katika nyumba yako ili kuweza kuwaona hawa wanaokuja usiku kila siku. Na kweli alivyochoma aliwaona watu sura zao, ye mwenyewe alishangaa. Na wale watu basi, subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa kalimatullaha ila al-ulya, neno la Mwenyezi Mungu linakuwa liko juu. Wale watu baada ya kumjia usingizini, asubuhi anafungua mlango, wanakuja wale watu, wanagonga mlango, wanamwambia tusamehe, tunakuomba tustiri, sisi ndo kweli tumekufanyia haya, lakini tunaomba usio ukatutangazia, tunaomba tustiri. Lakini yeye kwa vile alikuwa ashapata twaa, sababu katika tiba hizi kuna yule unayemtibu unampa twaa, basi nikamwambia wasamehe, we wasamehe, waambie hiyo kazi acheni, mimi nimewasamehe wala sitotoa siri. Na kweli aliwasamehe wale watu na wakarudi kwa ajili ya Allah. Lakini kisa cha kurudi baada ya kufanya dawa ile aliyochoma ndani ya usingizi, na ile dawa tunayo mpaka leo, hata wewe ukihitaji utaipata. Lakini sasa lazima uwe una taa ya Mwenyezi Mungu katika mambo ya kusamehe, sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Hawa ni watu ambao wamekiuka maadili, lakini wakirudi watakiwa wasamehe na uweke katika toa. Ta muhimu tu uwape kinga na tiba, na wewe ujipatie tiba na kinga. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo wanafanya bisuratin wa inaidhi yudhhiru ala shay'in akhir, wanatumia katika njia mbalimbali mradi kuweza kumharibia mtu katika sura ambayo wanaficha ili asionekane, asijitambue. Lakini uchawi mwingine wa tano, alkhamis, al-a'mal al-ajabiyya, vile vitendo vya ajabu, allati tadhhara min tarqi bil alati muraqaba, vile vitendo vya ajabu ambavyo vinavyodhihiri katika mikono ya yule mchawi. Kuna vitu anavifanya mchawi katika mikono yake vinakuwa vya ajabu, tarqabatin ala nasabi alhindisa kalfaris wa ghairi dhalika. Yani kuna matendo anayafanya mikononi mwake ya ajabu. Kwa mfano, anaweza akapasua ukuta akaingia chumbani kwako, anaweza akaja kutoka Afrika akakufata Ulaya, anatoka Afrika na kufata Arabuni, anatoka Ujerumani na kufata Qatar, anatoka Qatar na kufata Ujerumani, kokote kule, lakini anafika. Ndio zinaitwa al-a'mali al-ajabiyya. Anafanya vitu vya ajabu ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuvifanya, lakini yeye anavifanya. Tadhhar ala al-alati, vinadhihirika katika mikono yake, sawa eh? Biquwwati yadahu bawqun, ndani ya mikono yake miwili, aidha mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Bawqun, ana nguvu ambazo za ajabu kabisa. Anashika, kuna kitu kinaitwa bawqu sahar, kuna kitu anakishika mkono wake wa kulia au mkono wa kushoto, kinamuongoza, kina nguvu ya kupita katika zile njia ambazo anataka kuja kwako katika familia yako kuja kuletea mtihani. Kullama madhaatu sa'atu minan nahar, na mara nyingi sana mchana anakuwa na nguvu, lakini tofauti sa'atu minan nahari dharbatan bi'azimatin ala sa'ati layli, nguvu za mchana anakuwa nazo, lakini nguvu za usiku zinakuwa ni kubwa zaidi. Al-laili wasuhiratu sihri li'annahu waqa'u layli, umeitwa uchawi sababu una nguvu nyakati za usiku. Kwa nyakati ya usiku anakuwa na nguvu zaidi ya kukufuata. Ayamassahu ahadun, anaweza kumgusa yoyote anayemtaka kitandani kwenu, Au nyumbani kwenu. Akiingia katika njia nyumba ambayo haina kinga, akiingia watu ambao hawana dua, hawaswali, hawatoi sadaka, hawafanyi kheri, anaingia masahu shay'un, anamgusa yote. Akiamua mtoto mchanga amchezee, akiamua mchezee mama, akiamua akuchezee wewe, akiamua amchezee bosi wako, anakuja katika njia mbalimbali. Tarqabatu sunduku saa, anakwenda na sanduku la saa. Nikisema sanduku la saa ni ule muda ambao yeye afanye uchawi we kabla ya adhana ya kwanza awe tayari saa yake imemalizika. Subhanallah, adhara Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Tumeelezea leo uchawi namba 5 tu, tutakwenda kwa uwezo wa Allah. Cha muhimu subscribe channel yetu yapate makubwa na tiba yake nini? Tiba zake zipo. Huyo mtu tunaweza kumdhibiti katika njia mbalimbali ambazo sisi tunazijua na wewe utazijua, lakini vile vile hata wewe unaweza ukafanyiwa dua hata kama uko mbali kwa jina lako kutumia, na kama uko karibu utakuja ofisini kwetu, kama uko mbali anaweza kudhibitiwa huyu wewe na familia yako katika dua maalum. Cha msingi tu mpigie namba yangu ya simu 0714 65 71 73, au unaweza kuja Vikindu Magogo Matatu, panda gari kama unatokea Kawe, unatokea Buza, unatokea Mbagala, unatokea sijui Buza wapi huko wanaita Tandika, njoo mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu, Vikindu Magogo Matatu. Ukifika pale tu waulizie boda boda kwa Sheikh Salum Damba wapi, watakuleta mpaka ofisini kwetu, tutakufanyia dua. Lakini kwa wewe ambaye unaishi katika nchi mbalimbali, namba yetu inapita hiyo hapo 255 plus 255, namba inapita hiyo hapo. Chukue namba hiyo, sema shekhe, kabla hata hujamaliza haya mambo mimi ndio amenipata, naomba tunafanyaje kuwadhibiti watu hao? Mimi na maisha yangu yameharibu, sina ninachofanikiwa kwa sababu ya watu hao. Nitakwambia tufanye nini biidhnillah jalla wa ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.